Haifutiki. Imetokea very strong one.
Unazungumza unachokiona, unazungumza
Sina naiona hapo.
Umekunywa chai?
Bado sijanywa.
Ndio maana.
Ndio maana. Yaani kunywa ile tea masala. Na chai ya kawaida nimekunywa.
Chai ya kawaida tu. Sasa mbona uko hivyo?
Sinaiona bado hapa inaonekana, nataka ifutike kabisa hiyo ya pili. Si hapa jamani nukta.
Bado mi naichukua.
Ah, okay, sorry. Sorry, sorry.
Kama ingekuwa ni agreement ningeshaomba hela yangu.
Ah, unajua hivi vitu bwana. Sababu ni daktari umeshavizoea, sasa wengine vinakuwa vigeni kwetu. Tunashangaa.
Wewe ukishangaa hapa katika hili utakuwa kichwa chako kidogo kimeyumba.
Ah, bwana.
Hakiko sawa.
Ah. Hii kwa nini nikijaga hapa coverage yangu ya Vodacom inakataa? Yaani inakuwa inakata.
Ni mitandao tu.
Inakaa.
Unaweza ukapiga tena baadaye ukacheki dakika 5 ukapiga. Mitandao ya simu unaweza kumpigia mtu wakati mwingine inakuwa changamoto. Baadaye unapiga inakubali. Au mtumie message kwenye WhatsApp.
Inakataa. Kwa hiyo ulikuwa unataka nne, mbili ndani, mbili nje, ambayo moja ya nje ya kuzunguka.
Tatu ndani.
Tatu ndani, moja ya nje ambayo ya kuzunguka. Okay. Sasa nikifika nitawaambia. Alafu inawezekana nitakutumia mahesabu yote invoice yako kwenye nani leo. Kwenye simu.
Si nasema kwa uzoefu wako, maana si kitu unachokijua.
Ah, vitu vinabadilika.
Kwa mfano mimi
Si unajua sasa hivi hizi dola zinavyo fluctuate. Zinapanda, zinashuka, unaweza ukashangaa kule wamenunua labda kiasi fulani, huku wakaleta mzigo, vitu vika kuna kodi. Zilikuwepo zingine zimeisha muda si mrefu. Maana nilipofika ofisini wananiambia vitu vingine vimeisha. Kwa inabidi waniandikie tujue tunaanzaje kuagiza.
Wateja ni wengi sana.
Hivyo hivyo tunapambana kuwatafuta kama nyie hivi nilivyotangazia. Wateja hivyo hivyo wa kubembeleza bembeleza. Unajua sasa hivi bwana, vitu vya mambo ya IT hizi vitu vimekuwa ni vingi, makampuni watu wamekuja.